Na Yesu asifiwe. Nakuja mbele zako tena nijitambulishe jina langu, naitwa Samos Kiyalo, niko pale Tunduma, kata ya Maporomoko, mtaa wa Mlimani, kanisa la Gibeon Christian Center, karibu na CCM iliyoko Maporomoko. Kwa ramani ya mahali tulipo, unayetoka mbali kutoka mashine za kusaga mpunga upande wa jua linakotokea, pana jengo linaonekana kwa urahisi, limefunikwa bati za kijani na lenye nguzo za bluu kwa nje. Karibuni sana, tunamwabudu Mungu hapo. Nami mtumishi wa Bwana nimeona ni vema nije mbele zako na maneno ya Mungu, na siku hii ya leo naleta maneno ya Mungu ya kuwatahadharisha watu wa Mungu kwamba katika dunia hii kuna miujiza ya aina mbili. Kuna muujiza inayofanywa na Mungu kwa njia ya utakatifu, na kuna miujiza inayofanywa na shetani kwa njia ovu. Watu wengi hawajapenda kusikia kwamba shetani ana miujiza, lakini uhalisia ni kweli shetani anayo miujiza. Hatuwezi kukana kwamba shetani ana miujiza, anayo, ila njia za kuifanya miujiza ya kishetani ni ovu. Siku ya leo nataka nikupe tu neno dogo la utangulizi, linapatikana katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 4, tuanze na mstari wa 8. Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Tuombe. Baba Mungu ishiye milele, nimeleta ujumbe huu masikioni mwa watu wako unaoonyesha habari na kuwafumbua watu wako macho kwamba ulimwengu wa mapepo una miujiza, ulimwengu wa mashetani una miujiza. Nataka kanisa lako na watu wako wajihadhari na miujiza ya kipepo, kwa sababu inapatikana kwa njia ovu, na miujiza yako Mungu inapatikana kwa njia takatifu. Sasa nataka watu wako watofautishe na kujifunza. Tujalie Bwana, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Tukianza na habari za Yesu alipobatizwa na Yohana, aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani au jangwani, na huko aliongozwa kwenda kuomba. Biblia inasema aliongozwa, na kule kuongozwa kwake kulichukua siku 40, mchana na usiku hakula chakula, alikuwa akiomba. Wako watu wengi wanataka kufunga na kuomba kama Yesu, lakini wanajiongoza wenyewe. Wengi tumewazika wamekufa kwa kukosa chakula na maji, kwa sababu hawakuongozwa. Biblia inatuambia Yesu aliongozwa. Kule kuongozwa kulikuwa na uhakika mbele za Mungu. Wanadamu wengi anaweza kujidai kaongozwa, kumbe kajiongoza. Anapokuwa katika maombi ya muda mrefu anakufa njaa, tunamzika na tumezika wengi. Usiige kitu ambacho huwezi kukibeba. Napenda nitoe angalizo kwanza juu ya ujumbe unayo majaribu yaliyokuwa yanamjia Yesu Kristo. Na wakati mwingine watu wanafunga mfungo mrefu kama huo, sababu zake ni ndogo sana za kufunga.
Yesu alifunga mfungo mrefu akiwa na ubeba ulimwengu mzima, na muda wote atakaokuwapo duniani alikuwa anaandaliwa, anaingia kwenye Injili. Sasa wakati anaandaliwa, anakwenda kuingia kwenye Injili, baada ya kumaliza maombi alikutana na shetani, alikutana na mapepo. Napenda pia nitoe angalizo kwa watu wa Mungu. Wako watu wa Mungu wanakwenda katika maombi, anaporudi anajua anasema na Mungu peke yake, na anasema nafunga kila sauti za shetani zisinijie. Lakini aliyekuwa wa kwanza kusema na Yesu baada ya kutoka katika maombi alikuwa ni shetani. Usikatae kwamba ukitoka katika maombi iko siku utasema na shetani, ndio wa kwanza atasema na wewe, na utakuwa umefungua mlango wa kukujaribu juu ya yale uliyokuwa unaombea. Umeomba nini? Na shetani atakupima katika maombi yako. Kwa shetani mara nyingi kwa mtu aliyetoka kwenye maombi huwa wa kwanza kusema naye, lakini ni lazima utambue ni namna gani ya kumjibu. Shetani alikuwa wa kwanza kusema na Yesu baada ya maombi ya siku 40. Majaribu mengine hebu niyaache niende kwenye jaribu kuu la mwisho, maana hili ndio ilikuwa jaribu zito na ndiyo kusudi la ujumbe wangu. Alimchukua Yesu akaenda naye kwenye mlima mrefu, akamwonyesha miliki zote za dunia, akamwambia fahari zote hizi nimepewa, ziko mikononi mwangu, utakaponisujudia nitakupa, utakapoanguka miguuni pangu nitakupa. Manake ili atoe hivyo vitu alitaka aabudiwe, ili miujiza ifanyike ya kumpa Yesu miujiza na fahari za dunia, alitaka aabudiwe kwanza. Na ndiyo maana katika ujumbe kama umenisikia wa kwanza kwamba wanaoabudu ndio wanaopokea miujiza. Sasa kuna miujiza ya mitakatifu inayopatikana kwa njia takatifu, kuna miujiza ya kufuru. Shetani anamwambia Bwana Yesu afanye kosa ndipo atatendewa muujiza wa utajiri. Biblia inasema msujudie Mungu peke yake. Yeye shetani anataka afanywe Mungu, aabudiwe, asujudiwe, ndipo atatoa utajiri. Hatoi bure. Shetani hana cha bure, anatoa masharti ili atoe. Na nimesema katika ujumbe wangu wa kwanza kwamba shetani naye ana miujiza. Ukikataa kwamba hana miujiza unaongopa. Nimeongea habari za Farao. Wachawi wake walileta fimbo zao mbele ya Musa, na Musa alikuja na fimbo yake. Fimbo ya Musa ilifanya muujiza na fimbo za wachawi zilifanya miujiza. Kwa hiyo kote kuna miujiza. Kama kuna mtu yeye haamini juu ya miujiza, huyo siwezi kujua ni mtu wa namna gani. Lakini mimi ninaamini kwamba kuna miujiza ya utakatifu na kuna miujiza ya uovu, na kila muujiza una malipo yake na gharama zake kupatikana. Gharama za muujiza wa kitakatifu ni kwa maombi na kumnyenyekea Mungu na kumwabudu Mungu. Mungu huwapa thawabu wamtafutao. Lakini muujiza unaotoka kwa shetani, naye anataka aabudiwe kama Mungu anavyoabudiwa, anataka sujudiwe. Anamwambia Yesu, nipigie magoti, mimi ndo tajiri yako, nina vyote. Sijui alikuwa katika ufahamu gani, maana alikuwa anafika mahali hakujua Yesu kama ni wa kupita duniani, utajiri wake ni wa mbinguni. Alitaka mtajirishe duniani, lakini Yesu alikuwa ni wa mbinguni. Ninaamini ujumbe huu ulikuwepo kwa kusudi letu sisi, kwamba iko siku shetani atatuambia nisujudie, nitakupa pesa. Na amewaambia wengi, nisujudie nitakutajirisha, mkosee Mungu nitakupa fedha. Alichomwambia Yesu ni kwamba mkosee Mungu, uniabudu mimi, amri za Mungu, mwabudu Mungu peke yake, umsujudie. Lakini shetani anataka asujudiwe. Miujiza ya shetani ipo kwa wanaomsujudia, anawapa vitu wanavyomuomba, kama alivyoleta nyoka kwa Farao, zile fimbo zikageuka zikawa miujiza.
Leo hii ana kila mbinu za kusema naweza kutoa fedha. Wako watu wengi wamefika mahali wanakwenda katika miujiza ya kipepo, miujiza ya kumsujudia shetani. Nataka nikwambie siku ya leo kwamba miujiza ya kipepo ipo, lakini ipo kwa njia ovu. Miujiza ya Mungu ipo kwa njia takatifu. Miujiza ya kipepo inakushauri umsujudie shetani. Miujiza ya kipepo inakushauri ufanye kufuru. Dunia tuliyofika sasa hivi, watu wengi wanafanya kufuru ili wapate mali kwa shetani, na mbinu anazowaambia ni za kufuru, kufuru, kufuru. Matukio yaliyoko duniani leo, hasa kwetu Afrika, ni ya kafara za damu. Kafara za damu. Haijalishi huyo mtu anayetoa damu yuko kwenye kitengo gani. Haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mwinjilisti. Shetani haogopi unasali kwa Mungu, haogopi na watu 1000, haogopi una watu wachache, haogopi unaomba sana. Neno lake atakuletea, nisujudie, nitakupa mali. Na njia moja kuu ya shetani ya kutaka aabudiwe ni juu ya mali. Haabudiwi kwa kitu kingine chochote, na kama vipo vitu vingine ni ziada, lakini kitu kikubwa ambacho shetani anadai aabudiwe ni juu ya kugawa mali kwa watu. Kwa hiyo huyo shetani sasa ana vyombo vyake vya kuambia watu nisujudie. Sio shetani aliyemtokea Yesu tena, ni watu wanaosadikika tunaowasikia, kwa sababu mambo yao yanafanywa sirini. Wengi ni waganga wa kienyeji na wengi wanatumia nguvu za kishirikina kuwaambia watu fanya hivi na vile utapata mali. Na wengi wanaofuata inasadikika wanapata mali. Siwezi kujua, sijashuhudia, lakini ukweli wa watu kumsujudia shetani tunauona. Wengi wanaendelea kusujudia kwa sababu matendo tunayaona ya imani za kishirikina. Hapo nyuma kulikotokea kukata mikono maarubino, walikatwa kwa sababu ya imani za kishirikina za mafanikio, kama ni ya kiutawala ama ya kifedha, waliwakata mikono sana. Ukafika wakati wakasema viganja vilivyoandikwa emu, wakawakata watu viganja sana kwa imani hizo hizo. Damu inamwagika. Shetani anataka damu kama Yesu alivyomwaga damu msalabani. Damu ikimwagika ndiyo kafara kuu ya Ibilisi. Katika ulimwengu wa sasa tunaona watu wengi wanakufa, sio kwa sababu ni majambazi wamewaua. Tunaona wamekatwa viungo, ni kwa sababu ya kishirikina. Shetani amewaambia nisujudie, nitakupa mali. Nataka nikwambie, shetani ana neno na hata acha kusema. Hata kama watapigwa marufuku wanaofanya uganga na mbinu hizo, bado wataendelea kwa sababu ni chombo cha shetani. Na wakati mwingine wale wanaopiga marufuku wasipokuwa makini, watakuwa na vizimba wao wenyewe nyumbani mwao vinavyoashiria kwamba na wenyewe wana tabia hizo, maana ile ni tabia ya siri ndani ya maisha ya mtu. Mimi mtumishi wa Mungu siku ya leo sijataka kupigia debe uovu, nataka kusema habari za wema na uovu, ujue unavyotenda kazi. Maana tuna watu wengi wanaona miujiza wakidhani hii miujiza inafanyika na Mungu. Si kila muujiza unafanywa na Mungu. Nirudi kwa watu wa Mungu wanaosali, si kila anayeponya magonjwa anaponya kwa uweza wa Mungu. Shetani siku za leo hata wachungaji anawaambia, nisujudie, nitakufanya uponye watu 100. Nitolee kafara mshirika, nitolee kafara mshirika, kiongozi wa maana ndani ya kanisa. Utakapoweka mikono juu ya wagonjwa watapona, na wanapona. Kwa nini wanapona? Ugonjwa ni wa shetani. Yeye ndiye amepandikiza magonjwa kwa watu. Uwezo wa kuuondoa anao kwa kupewa kafara. Yote yako mikononi mwake. Anaweza kaweka na kutoa.
lakini lazima asujudiwe. Kwa hiyo usishangae wako Wakristo wanataka miujiza, hawajafafanua kwamba muujiza huu unatoka katika njia takatifu ama ovu. Kila anayetaja jina la Yesu, shetani hajaogopa usitaje jina la Yesu, lakini anakubadilisha tabia, utoe kafara za damu. Nachelea kusema na ninawaambia watumishi wa Mungu na Wakristo, sio kila mtumishi wa Mungu anayeponya ukafikira naponya ni kwa uweza wa Mungu. No, itazame tabia yake, tazama mwenendo wake. Atasema maneno 100 ya kweli, moja litakuwa la uongo. Ataisema injili vizuri, mawili yatakuwa ya uongo. Kusudi lake awapate. Na watu wa Mungu wengi wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli wanaongozwa na manabii wengi wa uongo na machungaji wengi wa uongo wanaotoa kafara watu. Na asante Mungu, hawa watu wanaotolewa kafara, Mungu husema nao na kuwajulisha kwamba mahali unapoabudu kiongozi wako ni mtu wa kafara za watu, ni mtu wa kafara za damu. Wanajua na wanatambua, ila wamepewa akili mbovu ya kuendelea kukaa hapo. Nataka nikuonye mtu wa Mungu ambaye Mungu amekujulisha ya kwamba miujiza unayoiendea hapo ulipo ni ya kipepo. Huyo kiongozi unayemwamini 100%, miujiza yake ni ya kishetani. Kuna wakati anageuka kuwa nyoka, kuna wakati anageuka kuwa chui, kuna wakati anageuka kuwa simba. Wakati mwingine unaona katika ndoto. Mungu anakuonya kwa njia hizo. Umebaki kukaa hapo ulipokaa, utakufa roho yako, na wakati mwingine mwili wako utakufa, kwa sababu Mungu hasemi mara nyingi. Atasema na wewe. Hiyo miujiza unayoifuata, hata kama ulikuwa mgonjwa ukapona, haikutokana na Mungu. Ondoka. Nataka nikwambie, mtu anayekaa chini ya kiongozi mwovu atatengeneza majaribu ya kukufanya uwe na hasira mpaka utende dhambi. Siku unakuwa na hasira mpaka unatenda dhambi, ndiyo siku atakayo switch unatolewa kafara. Nataka niwaambie Wakristo, muwe na macho. Tumefika katika wakati mbaya. Biblia inasema ya kwamba siku za mwisho wengi wataponya wagonjwa, na watakapokuja watasema tulifanya miujiza kwa jina lako. Nitasema sikuwajua, ondokeni kwangu. Na wengine watasema niliongozwa na mchungaji aliyetenda miujiza sana. Mungu atasema sikumjua. Hatafika mbele za Mungu, kwa sababu wako watu hawaabudu sasa hivi, wanaabudu miujiza, hawaabudu Mungu. Wanaabudu kupona, hawaabudu Mungu. Hata wakitaka kusoma neno hawasomi, wamekuwa vipofu wa vipofu. Na hata viongozi wao wanajua ni waovu, wana vimada, wana wanawake, wana uovu mbalimbali, lakini wameshika neno moja, nilikuwa mgonjwa nimepona. Shetani alichukua ugonjwa wake kwa kafara. Kiongozi wako ametoa kafara, ndio maana wewe unapona, ndio maana unaishi. Utaishi miezi miwili mitatu, atatoa kafara mwingine. Na kama mchungaji nimeona niyaonye haya kwa kanisa na kwa watumishi, msiigeige vitu msivyovijua. Mmeiga msivyovijua. Nimetoka kijana mpaka sasa ni mzee, na kwambieni ufike mahali utambue ya kwamba imani hizi zimezuka ni za kuwafanya watu wawe waovu, na kiongozi mwovu hagawi tabia njema kwa watu. Watu wa kiongozi mwovu huwa na hasira ya kuua mtu. Ni alama mojawapo ya kumjua nabii wa uongo. Hawabadilishi watu wakawa na tabia nzuri, kwa sababu tabia aliyonayo ni ya shetani. Lazima watu wake wawe na uovu kama yeye alivyo. Jambo moja tu wanaloweza kufanikiwa, anawafungulia hazina, wanajiona wanapata fedha kirahisi rahisi, lakini hazitadumu, ni kwa sababu zinaenda kwa shetani na ibilisi. Wana wa Mungu wanapata kwa nguvu ya maombi, kwa nguvu ya kumtafuta Mungu. Sasa watamfuata kama Mungu. Na dalili nyingine ya mtu ambaye ni mtu ambaye anapata miujiza kwa shetani, anasujudiwa na wanadamu kuliko kawaida. Ukimwona kiongozi anasujudiwa na ni mkali, viongozi wa unabii wa uongo ni wakali kupita kiasi. Ujue ni nabii wa uongo, anatenda miujiza kwa nguvu za giza. Tabia yake ni ya ukali ukali, kuwatisha watu kwa ukali na kwa nguvu.
Huyu ni nabii wa uongo. Wewe ulionywa na Mungu akakwambia, mwanangu, mtu wangu, kiongozi wako anageuka kuwa nyoka, tafuta mahali pengine, kimbia mapema. Nina ushahidi, wanatupa pepo tena wanatafuta samaki walionona, kama Biblia inavyosema kwamba mmewala walionona. Utakwazika siku moja, BP zitakamata, utakufa siku hiyo hiyo. Hicho kikwazo utajua kilikotoka, kumbe ameswichi. Nataka nikwambie, unapokwenda kutega kichwa juu ya nabii wa uongo, anakuombea, anakumiliki, huna uwezo wa kujimiliki tena, maana umejiweka chini ya miliki ya unabii wa miujiza ya uongo. Biblia haijakataza miujiza kwamba itafanyika, inasema itaendelea kufanyika, lakini itafanyika na watakatifu, itafanyika na waovu pia. Ni wajibu wako kutambua niko katika wakati gani, naongozwa na kiongozi wa namna gani. Nataka niwaambie Wakristo, hawa viongozi wa uongo wengi wanapotaka kufanya mkutano wa hadhara au semina, nyuma yake wiki moja mtu lazima afe, mtu maarufu. Lazima mtu maarufu afe hapo kanisani. Akishazikwa ndipo yanafuata hayo matukio. Mengine ni bahati mbaya, mengine ni kafara. Nataka nikwambie ukweli, anakufa mtu na wengine anafia kanisani, anadondoka tu, mnasema Mungu amemchukua. Hajaenda kwa Mungu, alijiweka kwa nabii wa uongo. Na sio jambo jema kila siku watu wanafia kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu zipi? Una Mungu yupi wewe? Jamani, nataka niwaambie Wakristo, fikeni mahali mtambue Mungu wa kweli yuko wapi. Na hawa ndio wamefika mahali kuziba njia ya watakatifu wasionekane. Sina maana miujiza haipo, miujiza mitakatifu ipo, ni zawadi ya wana wa Mungu. Lakini wewe ambaye unaishi na miujiza kutoka kwa nabii wa uongo na kiongozi wa uongo, utapotea pamoja na yeye, wote mtakufa. Na Wakristo wa nabii wa uongo hawaijui Biblia, wanajua muujiza. Nataka nikuonye, fike mahali, ondoka kwenye miujiza ya kipepo, maana umeshawekwa kuwa chombo cha shetani. Na yoyote yule ambaye anafikiri miujiza ya shetani ina faida, shetani hana rafiki. Mtu yoyote ambaye shetani amemwambia nitakupa fedha, utazipata kwa kitambo kidogo, lakini ni kama nguruwe aliyefugwa, akisha nenepa lazima chinjwe. Na wewe utajikuta kwa muda mfupi tu lazima uchinjwe, maana shetani anajua iko siku utamtoroka. Siku ya kuchinjwa hutaijua. Atakupa gari utanunua, litakuchinja lenyewe. Atakupa mali zitakuwa zenyewe. Watu wanaanza kusema jamani, amedondoka na gari. Saa ya kuchukuliwa imefika, anaondoka. Tafuta mali kwa gharama za unyenyekevu mbele za Mungu. Wauaji acheni kuua, maana hasira ya Mungu imeshuka. Mtakufa vifo msivyovijua. Tupo kwa ajili ya neno la Bwana na kuhakikisha watu wanakufa vifo vya Mungu, sio vya kafara. Nilikuwa nikiangalia vifo chini ya jua kama mchungaji, nikatathmini na kujua vifo vingi havipo kwenye mpango wa Mungu. Vifo vingi vipo kwenye mpango wa mapepo. Mungu anapokea, lakini wengi, asilimia nyingi wanaoenda kwa Mungu sio kwa mpango wa Mungu. Ziko sababu za kiuzembe, ziko sababu za kiujinga, ziko sababu mbalimbali. Mfano, dereva anaendesha gari kwa majivuno, anaendesha gari kwa kasi, ni uzembe tu, watu wanakufa. Watu wanaonywa na Mungu waishi maisha matakatifu, wanaishi kiuovu, wanalewa, wanakufa. Tunduma hii, katika mji wangu wa Tunduma, vijana wanavuka ng'ambo, wanakuchukua vilevi vikali, wanakunywa, wanakufa. Vifo vingi si katika mpango wa Mungu. Vifo vingi ni katika hali ya ujinga na uovu wa shetani. Mrudie Mungu, mwabuduni Mungu wa kweli. Hata kama manabii wa uongo wamejikweza sana, wameenda juu, Mungu ni yule yule, hawezi kushindwa na shetani. Yeye atabaki kuitwa Mungu na yeye atabaki kuitwa kuabudiwa, ataabudiwa tu. Mwabuduni Mungu, mrudieni Mungu, itafuteni njia ya kweli ya Mungu, tafuteni mahali pazuri pa kuabudu. Mungu atakuongozeni. Mungu, fedha siwe Mungu wa kukuongoza. Fedha zitaletwa kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Na kuonya kanisa, mrudie Mungu, aponye maisha yako, aponye tabia yako.
Nenda kamtafute Mungu katika njia ya kweli, kamtafute Mungu mahali penye ukweli. Acha kudharau watu, nyenyekea kwa Bwana, atakuponya. Wachungaji, acheni kuiga maibada ya maigizo yanayokusanya watu. Hata kama nao wawili, wachunge hao. Bwana amekupa hao, wafike salama mbinguni. Nipo kwa ajili yenu. Naomba Mungu akuponye katika jina la Yesu. Wewe uliyesikia habari hizi, Bwana kupe kufumbua macho, ugeuke na kutembea kwenye njia ya kweli katika jina la Yesu. Takasike, ufunguliwe macho, utembee na Mungu kwa jina la Yesu aliye Bwana. Amen.